Mean it cannot be, it is even beyond, it is unacceptable. Na hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine, kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Walianza wakati wa kwanza wakakuja kumake an attempt hapa, tukawaachilia, wakakuja nyumbani wakaharass governor kwake nyumbani juzi. And this one sasa tutauliza Waziri Murkomen, vile tuliona pale nyumbani kuna bullet ambayo tuliona ikizunguka imerushwa huko, tunataka kujua kama it is you bado ulikuwa umeorder that to happen, kwa sababu it cannot be a coincidence ya kwamba we mwenyewe ndio umekuja supervision hapa na bwana bado kulikuwa na risasi tulipata nyumbani na hatukuwahi pata an answer today. Tunasema governor wetu aachwe afanye kazi yake. Governor Wamatangi must be respected. He has the will of the people that prevailed in 2022 shall again prevail in 2027. And we shall give him another term. Wapende wasipende. Gavana, sasa pahali tumefika, tunakuambia 2027 hata usiweke poster. Tayari kiti ya gavana uko nayo. Just concentrate kwa kufanyia wanakiambu kazi. Zile hospitali umejenga, zile mashule umejenga, na zile barabara na mataa unaendelea kuwekea watu wa Kiambu. They are enough. Hata usiweke hata poster. Tumekubaliana hivyo watu wa Kiambu. Lakini tuseme hivi, we demand answers. We demand answers from none other than Murkomen himself. And we are not mincing words. Today, while we are here, we are calling upon the president to sack this man or he is supposed to resign. Hakuna vile waziri mwenye amepewa jukumu ya kuchunga mali ya umma, yeye ndiye anakuja kuharibu hiyo mali. We are calling upon him to resign, na kama hata resign afutwe kazi hiyo, ama namna gani? Kwa hivyo tusikizane, tusikizane. Hii wamefanya, and it is said, unajua ile kitu ambayo hatuwezi jificha chini yake, hauwezi jificha kwa mchanga, ni kwamba tunajua hii imeletwa kwa mambo ya siasa ya Kiambu, kwa sababu nasikia pia Kimani Ichung'wah alikuwa kwa hiyo gari ya Murkomen. Lakini yule Mungu ambaye anaishi mbinguni atalipishia, atalipishia. And let me tell them that power is transient. Power is transient. Leo uko kwa hiyo ofisi waziri, lakini kesho hautakuwa. Na kuona kwamba wanaharibu mali ya kiongozi mwenye anajulikana, mwenye angepigiwa simu kama kuna shida akuja kwa mkutano, tunashindwa mali ya umma, wale wananchi wa kawaida wataweza kuchunga namna gani? Si ni kweli jameni? Tuko na huzuni, tuko na uchungu, tumekerwa, tumekerwa na hiyo kazi ya uharibifu. Mbona ifanyike usiku? Si wangekuja mchana? Na tunauliza gari hizi ambazo wameharibu zilikuwa na makosa gani? One thing that we shall not do, we can forget, we can forgive, but we shall never forget. Hiyo waandike pahali, hiyo waandike pahali, sawa sawa. Tunashukuru, tumekubali ya kwamba nasikia ile siasa ambayo inaendelea ni kwamba hii kiwanja ati ni kiwanja ya reli, lakini hapa nyuma yetu kuna shamba ya reli ambayo imejengwa. Mbona wakakuja specifically kubomoa hii? Gavana Wamatangi lazima aheshimiwe na ako na jeshi ya kumchunga, ako na jeshi ya kumchunga, na watu wa Kiambu wako na yeye. Mkubali msikubali, gavana wa Kiambu anaongoza na ataongoza tena 2027. Asanteni.
Nani? Sababu iko live, akate tu mara moja. Iko live, iko live. Kuja. One time, one time, one time, one time. One time boro. Mbio mbio.
Asante sana. Hapo hapo sana. Wana Kiambu hoye! Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Huyu gavana tunampenda ama hatumpendi?
Mimi nataka niseme jambo moja. Wanakiambu oye! Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndiyo Singapore unatengeneza? Hii ndiyo Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Hii ni madharau ama sio madharau? Your Excellency Governor, wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Itafika pahali sasa hata sisi tuseme kile tunataka kusema. Niguo kana tiguo? Turaiga riri niriteire ngu. Governor Kimani Wamatangi, hawa watu wamekuhangaisha kutoka siku yako ya kwanza. Lakini sasa pale tumefika, hii sasa sio mchezo tena, lakini hii ni madharau. Niguo kana tiguo? Hii ni pesa imeharibiwa ama sio pesa? Ya mwisho nataka niambie Kimani Ichung'wah, hii kamera ikiniangalia. Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikuwa tumekupea heshima sana. Lakini sasa pale umefika, hata wewe tunataka kukuambia Kiambu sio ya mama yako. Kweli ama sio ukweli? Kweli ama sio ukweli? Na kwa sababu sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi, hata wewe uko na vitu zako ambazo unataka serikali ilinde, hata wewe ulinde vitu za watu wengine. Kweli ama sio kweli? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, Governor, usikuwe na wasiwasi. Wacha wa Governor, hawa watu sasa Governor, roho ndio wanakutoa kutoka kazi unafanya Kiambu, sasa wanakuleta hapa Nairobi. Sisi tunataka kidogo. Niguo kana tiguo? Na sisi tunakuambia Kiambu yote tunakupenda, na huyo governor mnataka hatoshi mboga, si ni kweli? Tunasema hatoshi mboga. Sisi ni watu wa Governor Kimani Wamatangi. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asante.
Haya, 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 wananchi oye! Si mmekuja kushikilia gavana wetu? Si mmeona vita imefika mpaka sasa fisco. Juzi kuliwekwa risasi kule kwake nyumbani tukanyamaza. Wewe waziri wa usalama, tunataka kujua hii katiba ya Kenya tulipitisha ni kwa nini haifuatwi? Watu wanakuja kuharibiwa mali ambaye wanalipa mpaka kodi na wanatafuta pesa zao. Hii mali tumekuja hapa leo tunashindwa. Tuko na court order ile inasimamia mwana Kenya wote na wamebomoa wakiwa na hiyo court order. Kwa hivyo tunalaani hii kitendo na tuwaambie waondoe siasa kwa gavana Wamatangi, ile kazi amefanya ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asanteni sana.
Leta mic, leta mic.